Vyombo vya habari nchini Afrika ya Kusini vimeripoti kuwa mzungu mmoja nchini Afrika ya Kusini aitwaye Paul Hendrik Van Zyl mwenye umri wa miaka 77 amefikishwa mahakamani kumpiga risasi na kumjeruhi mwanamke mweusi anayedaiwa kuwa alimdhania ni kiboko. Mzungu huyo alikamatwa siku ya Jumanne baada ya kupiga risasi kuelekea kwa mwanamke huyo. Lamakoni Lina ambaye alikuwa akivua samaki na mpenzi wake mtoni katika mji wa Lephalale kaskazini mwa jimbo la Limpopo. Van Zyl anakabiliwa na mashtaka ya kujaribu kuua kulingana na mamlaka ya kitaifa ya mashtaka, lakini yeye anajitetea kwamba alikuwa akiwapiga risasi wanyama. Lin mwenye umri wa miaka 38 alipata majeraha ya risasi kwenye mkono wake wakati mpenzi wake aliyekuwa naye pamoja alifanikiwa kujificha kabla ya kutoa taarifa kwa polisi na huduma za dharura. Mshtakiwa ndiye mmiliki wa shamba ambalo tukio hilo limetokea na polisi wamesema walipata bunduki kadha wakati wa kumkamata mshtakiwa. Sasa hii ni moja ya taarifa ambayo inatoka pale South Africa. Mimi naitwa Kiawike Jiara, mtu pekee ambaye anakupa notification na habari mbalimbali kutoka hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Kikubwa usiache kusubscribe na comment ili kupata notification mbalimbali.